And you are powerful. Wakati wote umeaminika katika ulimwengu wa kifedha, nitumie hivyo. Uliaminika na fungu lako la kumi, ukaaminika na vao zako, ukaaminika na sadaka zile unastahili kutoa. Hauwezi kutolewa nafasi ile, but they wait until uondoke katika ile nafasi, na unapokosa kusimama katika nafasi yako, ukose kujitolea, unahesabiwa mwenye dhambi. Shetani anakuaccuse. He takes the accusation. Bwana atukuze sana. Hallelujah. So Monday unaenda unakuta ya kwamba biashara yako unapigana na mapepo, unakuta customer hawako, kwa sababu tayari the devil has an part and umeondolewa katika ile power uliyokuwa nayo. Ujue Sunday tumekemea pepo. In the course of the week something has happened. You have not given your time 10%. So the business is not secure. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu hatukusimama katika mahali tunastahili. With righteousness, with the holiness, hatukusimama in the course of the week. So we cannot rebuke the devil because we don't have no authority. Tumeondolewa katika nafasi zetu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Yesu alikuja kuturudisha katika the authority. Alikuja kuturudisha katika nafasi zetu ambao tulikuwa tumetolewa katika shamba la Eden. Jesus came to restore us. And that's why the Bible says, whoever believe shall be forgiven. Yeyote atakayeniamini atasamehewa dhambi zake, atasamehewa makosa yake. Wengine tu, they are not loyal. You are just to be loyal, to remain in the power. Even in our government, the people who are not loyal, they are removed in the government. Bwana atukuze sana. Hey, look at your neighbor, muulize neighbor, are you being loyal? Eh? Unakuta mtu si loyal. Wakati wote wewe si loyal. Na Mungu alihesabu ya kwamba be loyal. That is okay. And that's what ilikuondoa katika nafasi zako. Wengine they are not obedient. Hawakutii. Sababu Sauli hakutolewa katika kiti kwa sababu ya kitu kingine. Hakutii yale yaliambiwa. Na ndiposa Biblia inasema kutii ni bora kuliko nini? Kutoa dhabihu. Sasa sisi tumetolewa katika nafasi, tumeachiwa kutoa dhabihu. May the Lord have mercy today in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. That is a case ambazo unastahili kuelewa ya kwamba tulitolewa katika nafasi zetu. Even in our marriage, we don't have authority over our marriage. Even in our businesses, we are not there anymore. The Bible says repent. Sababu sisi zote tunastahili kutubu. Kila mtu alitoka katika nafasi yake. Something happened. Bwana atukuze sana. Something happened in your life. Kitu kilifanyika kidogo. And that's why the Bible says return to God so that your sin may be wiped out. The time of refreshment has come for the Lord. Ili ukuwe refresh again. Simu ina hang, inakosa kukusaidia. He's not in his own place. But when he is close, unaizima, una refresh again. Ina retain back everything again. Unaweza kuioperate again. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Now we need to refresh again. We need to refresh us back again. May the Lord refresh you again in Jesus' name. Mungu akurefresh again. Wengine mlistahili kuomba, lakini haukuomba vile ulistahili kuomba. Ulianguka. Unahesabiwa dhambi kwa sababu kuna mambo fulani haingefanyika. Tunahitaji tuambie Mungu, restore us back again. In the name of Jesus, forgive us and restore us back in the name of Jesus. Hallelujah. Mungu alikupatia kazi ufanye. You are no longer there anymore. You don't do. Wewe ulipatiwa kipawa cha kuimba, but you say you don't want. You are already having sin. Wewe uko kwa hesabi. Bado unahesabiwa mwenye dhambi. Kwa sababu kuna dhambi ambazo bado hujazifanya. Kuna dhambi ambazo usipofanya kile umehesabiwa ufanye, unahesabiwa dhambi. Kuna wengine wamefanya dhambi, wanahesabiwa wenye dhambi kwa sababu ya zile dhambi wamefanya. The Lord have mercy today in the name of Jesus. May the Lord forgive us and return us now. Mungu aturejeshe katika jina la Yesu.
Mungu akurejeshe siku hii ya leo katika jina la Yesu. Nataka kila mtu atainua mikono yake utubu mbele za Bwana na umwambie, Father, forgive me. Ni mimi nimefanya kazi. Hata kanisa kama hili linaweza kuhesabiwa dhambi kwa sababu hatufanyi kile Mungu alituitia tufanye. Hatutendi kama vile Mungu alitamani tutende, tunahesabiwa wenye dhambi. This is a time to tell God, have mercy today in the name of Jesus. Ili urejeshewe nafasi yako, ili urejeshewe baraka zako, ili urejeshewe mali zako, ili urejeshewe kile Bwana alitamani urejeshewe. Oh, in the name of Jesus, this is a time, anasema the time of refreshment has come. The time of refreshment has come. Lakini haiwezi kuja kama dhambi zetu hazijaweza kuondolewa. Hakusema hatuna dhambi, tunahesabu ya kwamba Mungu ni wa uongo. Lakini today in the name of Jesus, we are here that Lord may forgive us today in the mighty name of Jesus. Ni nani aliye ndani yetu anaweza kusema my time has come? Reka pakatolo bozina rima shanda baganda rima zelia rima ganda rama zekarina mazaya. In the name of the Lord Jesus, tunaomba Bwana ukatusamehe. Kila mtu aombe Bwana ya kwamba haukutenda kama vile ilivyo, haukuaminika vile ilivyopaswa, haukuomba vile ilivyopaswa, haukusimama na utakatifu vile ilipaswa. This is a time to tell God, have mercy and forgive me today. Unisamehe siku hii ya leo katika jina la Kristo Yesu. Makayanda ribaboria mayanda rabarabashanda rimaganda rimazelia rimaganda ramazeka rima.